Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Chukua bundle. Nunua bundle kwanza. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ikhwata aliman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimfikie bwana wetu Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam, turegesha shukurani tena kwa Mwenyezi Mungu kutuafikia kuhudhuria katika makamu haya, makamu ambayo kwamba ni miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani ya kwamba waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Allah anasema na kuwe kutokamana na nyinyi Waislamu kipoti ambacho kwamba kitakuwa kinalingania mambo ya kheri, kinasimama katika mambo ya kheri, na vile vile kinawaamrisha watu kutenda ya kheri, na vile vile kinawakataza watu kuyaacha yaliyo ni ya haramu. Ama kwa leo, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuendeleza darasa letu. Darasa tumechukua kitengo cha swala. Maudhui kwa taufiki ya Allah tutakayoyaeleza basi insha Allah yatakuwa ni yenye kuambatana na swala. Kwanza kabisa tutasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika Suratul Baqara aya ya 45. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hiyo atuambia ya kwamba wastainu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiina. Allah anatuambia, Allah anatufundisha, anatuambia ya kwamba Wastainu bisabri wassalati, tusaidiane, tulekezane, tufundishane katika subra na vile vile na swala, waswalati. Wastainu bisabri waswalati, kwani wa innaha, na hakika hiyo swala, la kabiratun, ni jambo gumu, ni jambo zito, ni jambo kubwa, illa ala alkhashiina, ila kwa wale watu ambao wanakwenda kumwogopa Allah azza wa jalla. Kwa wale khashiina wanaomwogopa Allah, wanaonyenyekea kwa Allah, kwao ni jambo dogo sana, kwa sababu Allah amewahafifishia, Allah anawafanyia wepesi. Ama kwa sisi ambao kwamba hatuna khushu, hatuna unyenyekevu kwa Allah, tukisimama kwenye kusali basi tutasimama vile tunavyotaka sisi, sio vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwetu inakwenda kuwa ni kama jabali. Na maneno ya Mwenyezi Mungu hayana urongo, maneno ya Allah hayana urongo, maneno ya Allah ni ya kweli. Unapoangalia kutokamana na vitendo vyetu tunavyovifanya yanaambatana sawasawa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba hatuna khushu, ndipo pale Muislamu anasimama kuswali, lakini hayuko katika ndani ya swala, hayuko ndani ya swala, amesimama tu, ni jisman, ni kiwiliwili ambacho hakina ruhu, bighairi ruh, ni kiwiliwili tu kimesimama, kinainama na kuinuka na kusujudu, lakini kiwiliwili kile hakina khushu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa ni kiwiliwili ambacho kwamba kina ruhu ndani yake, bila shaka atakwenda kuzingatia, atakwenda kufikiria, atakwenda kupata halawatul iman ya kwamba mimi hapa naswali swala gani, naswali kwa nani, niko kwa nani na nafanya nini. Bila shaka Muislamu yoyote atakapokwenda kuwa na khushu ndani ya swala yake, bila shaka atapata swala kukubaliwa. Swala, ma maana swala? Swala ni nini? Swala ni nini? As-salatu hiya dua. Swala ni maombi, swala ni dua. Tunaposimama sisi kuswali, basi tuwamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposimama kutekeleza swala yoyote, hiyo ni ya sunna, hiyo ni ya faradhi, ni maana ya kwamba twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale tulionayo, basi Allah atukhafifishie na Allah ayaondoe. Sasa ikiwa mwanadamu anapata kuwa ya kwamba mimi naomba, basi lazima anakuwa na ihtiramu zote, ghayatul ihtiram, ule upeo ambao kwamba utampelekea yeye mpaka afike hadi ya kuwa mimi sasa hapa niko kwa Allah, bila shaka atafikia hapo. Ikiwa ni kalbi, moyo utakuwa uko hadhir, khushu itakuwa imepatikana, anaomba akitarajia kwa mimi maombi yangu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyakubali. Lakini ikiwa twaswali tu hatuna yakini ya kwamba tutajibiwa, ndugu zangu Waislamu, ndio hivi hali ambavyo kwamba tulionazo inakuwa hivi. Lakini kwa yote ambaye kwamba anaswali ni maana anaomba. Sasa ni maana unapoingia katika maombi ni lazima uwe na unyenyekevu, kwa sababu huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukienda kwa mbunge yoyote ama tukienda kwa gavana yoyote ama hata tumeenda kwa rais, Tunakuwa na unyenyekevu wa kiasi gani? Uko mbele ya rais kwenye ikulu yake, uko mbele ya ofisi, uko ndani ya ofisi, ni wewe na yule mbunge ama ni seneta ama ni nani ama ni nani, katika masala ya kidunia, katika viongozi wa kidunia, unakuwa na unyenyekevu gani unapoomba ili akutekelezee mambo yako? Kef ikiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, twatakikana tuwe vipi? Ndio swala, ndugu zangu Waislamu, kilugha swala ni dua. Swala kisheria, swala kisheria, swala kisheria hiya aqwalun wa af'alun. Swala kinia ni maneno na vitendo. Swala kisheria ni maneno na vitendo, maneno ambayo kwamba yanafunguliwa kwa takbir, nawaitu usalli faradha salati dhuhuri, asri, maghrib, isha, fajri. Nia ukisema, kisha ukianza haya ushasema nje, lakini ndani ya swala huyasemi tena haya. Nanuilia kuswali swala ya alasiri ama swala ya magharibi, umesema nje ya swala, ndani ya swala haya huyasemi. Swala inaanzia wapi? Allahu akbar. Pale unaponuilia swala ukafunga takbiratul ihram, ndio unaanza swala. Sasa pale kuna maneno yake makhsus, maneno ambayo kwamba yaambatana na ile swala, na vile vile kuna afal, kuna vitendo ambavyo kwamba vyafungamana na ile swala. Si maneno yote wala si vitendo vyote ambavyo kwamba vinakwenda kuwa ndani ya swala, na si vitendo vyote ambavyo kwamba vinakwenda kuwa ndani ya swala. Kuna maneno maalumu na vitendo maalumu. Vikianzia kwenye takbira, ukishafunga swala ndio inaitwa takbiratul ihram. Ukifungua swala ni salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ushatoka ndani ya swala. Swala ni ibada ambayo kwamba inaambatana ndani yake kupatikane rukuu na sujudi na khushu. Allah subhanahu wa ta'ala asingesema illa alal khashiina, ila kwa wale wanaonyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka kuna kitu. Swala yoyote ambayo kwamba haina khushu haikubaliwi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba swala lazima vipatikane vitu vitatu: rukuu, sujudu na khushu ndani. Swala ambayo kwamba haina rukuu, swala ambayo kwamba haina sujuda, swala ambayo kwamba haina khushu, waregeshewa mwenyewe. Ndio pale ndugu zangu Waislamu tunaelezeana, tunafundishana ili sote tukiswali tuswali vile inavyotakikana, tusijipige na chini kuinuka na kuinama tukaregeshea swala. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba ana uhakika, akona 100%, akona guarantee ya kwamba swala zangu nilizoziswali Allah kazikubali. Hakuna. Swala zote nilizoziswali Allah amezitia tiki, yani zimekubaliwa. Ndugu yangu Muislamu, hakuna mtu kama huyo ambaye kwamba kuna 100%. Kwa hivyo tunaposwali ni lazima vitimie vitu vitatu: kupatikane rukuu, kupatikane sijida tunaposujudu pale, alafu ipatikane nini? Wal khushu, kupatikane khushu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo kwamba yanakwenda kumtia mtu katika pepo. Kuna mambo manne ambayo kwamba Yanakuwa ni asbab kumtia mtu katika pepo. Na vile vile kuna mambo manne ambayo kwamba yanakuwa ni asbab kumtia mtu motoni. Katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hukumu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenda kajalia kule kwa Allah nyumba zinakuwa mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kule akhera nyumba ni mbili, hakuna ya tatu, hakuna ya spare. Nyumba ni mbili tu, kuna pepo na vile vile kuna na moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni watakaoingia katika pepo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atujalie ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wameepushwa na moto. Kuna nafasi ambayo kwamba inakwenda kupatikana baina hawa watu wawili, hawa walioko kuliani na hawa walioko kushotoni. Watakaojaliwa kuingia katika pepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna pazia anakwenda kuiweka iko baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Allah pazia ile kuna kipindi fulani Allah ataiondoa, wanaonana walioko ndani ya moto na walioko ndani ya pepo. Walioko ndani ya pepo wanawaona wale kina fulani wanaadhibiwa kule, na walioko ndani ya moto nao wanaona wale kina fulani wanaenjoy peponi. Na sote tulikuwa katika gurupu moja, tulikuwa binadamu, tulikuwa tuko hai, tukiambiana, wakusikia wakasikia, wakafuata, wakadharau wakadharau, wakapuuza, wakawa ni watu wa motoni. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, baada kashaifunga ile pazia, watu ndo wale kule kina fulani, si ni fulani ule fulani, si ule ni ustadhi ule fulani, si tuko huko nyinyi mko huko. Allah tujalie tuko peponi inshallah. Akiwafungulia Allah ile pazia, wanaonana jicho kwa jicho, face to face, uso kwa uso. Hawa watu wa motoni watawauliza wale walioko kule motoni, ma salakakum fi saqar, jamaa, mbona leo twawaona huko na kule tulikuwa sote? Kule duniani tulikuwa sote tukicheza sote, tukila pamoja, tukiswali sote, si tukiingia msikitini nyinyi mwangalia shughuli zenu, tulikuwa harakati pamoja, tumeishi pamoja sote Mnarani. Ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilowatia katika moto wa Sakar? Katika milango ya moto ina majina majina na inashuka chini, stairs za moto zinaenda chini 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 huko mpaka fi asfal, fi darkil asfal minan nar, huko chini kule jahannam kabisa kule chini. Na pepo nayo ina stairs za kwenda juu mpaka firdausi al-ala. Sasa watu wa peponi wawaulize watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichowaeka mulichokifanya mpaka mkafanyaje mkatiwa katika moto wa sakar? Ndugu zangu Waislamu, bila ya kufichana, bila ya kuumauma meno, wanajibu kwa ufasaha, kwa lugha inayoeleweka, ma kunna minal lam naku minal musallin. Wanajibu watu wa motoni kwa jibu watu wa peponi, lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni watu wenye kuswali. Ni aibu, kisha tena ni aibu, kisha tena ni aibu. Muislamu si wa kusilimu, ni Muislamu kazaliwa ndani ya Uislamu, Ajua sheria zote za Uislamu, ajua mimi ni lazima kukiadhiniwa niende msikitini. Iwaje kukiadhiniwa sisi tuingia msikitini, yeye anapita barabarani anaenda? Ndugu zangu Waislamu, ana imani kweli? Ana imani ya Uislamu? Tutajuana. Watu waingia msikitini, hayya ala sala, kad qamat sala, kad qamat sala. Wewe uko na gari yako unapita, uko na pikipiki yako unapita, ama umekaa barazani unasikia steji, umekaa maskani unasikia watu wanaswali huku, wewe wapita pale. Ndio wale ndugu zangu Waislamu watakaofika katika sehemu kama hizo, alafu waseme lam naku minal musallina, hatukuwa sisi ni wenye kuswali. Leo ndugu zangu Waislamu, tunapoelezeana masala kama haya, watu wanakwenda kuona ni jokes, wanakwenda kuona ni madharau, wanakwenda kuona ni mchezo, ni matani. Lakini Allah hasemi urongo. Mimi na wewe tunaweza tukadanganyana, lakini kwa Allah inakwenda kuwa ni swala liko. Kama utadharaulia ndugu zangu Waislamu, tukifika kwa Allah atakwenda kuyaona haya. Leo hatuna haraka. Leo mjanja kama wewe hakuna. Leo mwerevu kama wewe hakuna. Leo biashara zimekushughulisha mpaka hata swala inakushinda. Hata ukisikia kad qamat sala hayya ala sala, huwezi kuja msikitini. Lakini ukumbuke kuna moto wa sakar. Haya ni maelekezo na ni ubainifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutubainishia ya kwamba watakaokuwa watashindwa na kuswali wataingia katika moto wa sakar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipokwenda kuchukua amana ya swala, siku swala haijafaridhiwa, ndio ametoka yuko safarini, yuaenda kupokea dhamana hiyo, amana hiyo, yeye na umati wake aje nayo ardhini hapa. Kapitia watu wa kwanza kuwapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha wanatoa adhabu ni watu ambao kwamba turlahu ruusuhum, wanagongwa nyuso zao, vichwa vyao vinagongwa na nyundo. Kila vikigongwa adat kama kana, kila vikigongwa vinarudi na kuwa vile vile, vinagongwa tena, kila vikigongwa vinarudi hali ya kawaida, na pia tena nyundo nge kimetakalika kwa kudra ya Allah. Ndio pale Allah akasema wale watakaochomwa, kila wakichomwa, kila ule moto ukiunguza pale mahali panakuwa jivu, unachoma kabisa mpaka mwili, mpaka ile sehemu kama ni miguu imekuwa jivu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, la yamutu fiha wala yahya, hawatakuwa ndani ya moto wako hai wala hawakufa, kwa sababu ya kupata zile dhiki. Huku haukufa, huku huko hai, yani uko hapa katikati hapa. Sheikh, kuna shida kwa Mwenyezi Mungu. Wanagongwa nyuso zao. Adhabu alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuuliza Jibril, akasema hawa ni mfano wa mati zako, wanaona uzito kumsujudia Allah. Hapo ni kabrini tu hapo. Baada ukishakufa tumekuweka pale, unafanya kazi hiyo, alafu kufufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna sakari ya kungoja. Ndugu wangu Muislamu, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Kwa kukimbilia ni sasa. Uhai usitughuri, uhai usitubabaishe, uhai usitutoe kwenye kontroli ya Mwenyezi Mungu. Kuna siku utakatika, hakuna ambaye kwamba anajua anaenda kukatika lini. Hakuna ambaye kwamba anajua mimi nikifa nitaenda wapi. Ni kila mmoja afanye juhudi na bidii kwa sababu ya kuepuka masala kama haya, kwa sababu ya kuepuka hatari kama hizi, maana hii ni hatari, si kheri. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wale kule wamesema lam nakum minal musallin, Huko Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kwamba qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wale kule walikuwa wametiwa motoni kwa sababu walikuwa hawakusali. Hawa huko Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu akisema waumini wamefaulu, wale waumini ambao kwamba fi salatihim, ndani ya swala zao, khashiuna, wananyenyekea kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunaona tofauti huku Allah anasema wamefaulu waumini wanaoswali, ndani ya swala zao kuna patikana khushu. Allah hajasema wamefaulu Waislamu. Allah kasema wamefaulu waumini. Sisi bado ndugu zangu Waislamu tuko Waislamu, hatujakuwa waumini. Af'al, vitendo ndio vinatofautisha baina ya muslim na mu'min. Vitendo vyetu vinatofautisha Muislamu ni yupi na mu'min ni yupi. Vitendo tunavyofanya ni vya Kiislamu, si vya waumini. Lakini kwa yote ambaye kwamba ana imani ya Mwenyezi Mungu, ameelekea katika vitendo vyake, ndio pale anapata daraja ya mu'min. Ama sisi ambao kwamba hatujaelekea katika matendo yetu, katika afali zetu, bado tumebaki ni Waislamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutakiwi kina nani Waislamu, kwa takikana waumini kule. Umesilimu tu ukapata ile shahada kwa wewe ni Muislamu, sasa ng'ang'ana uwe ni mu'min kwa matendo yako, ufanye yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu, uwe mu'min, uyaepuke yale machafu, uwe ni mu'min. Yale yanayoridhika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatenda na yale yanayomkasirisha Allah uyaache. Ukiwa katika sirati mustaqima ndio unapata daraja ya mu'min. Ndugu zangu Waislamu, swala hizi, swala tunazoswali hizi ziko sampuli takriban mbili. Ziko swala aina mbili, kuna swala za faradhi, kuna na swala za sunna. Katika swala zilizoko ni za faradhi zimekwenda kugawanyikana kwa vitengo vitatu. Zile ambazo kwamba ni za faradhi zimegawanyikana vitengo vitatu. Ile swala ya sunna ni sunna, lakini ni nyingi, aina aina tofauti tofauti. Swala ya kwanza ambayo aina ya kwanza ambayo ni aina ya faradhi ni hizi ambazo kwamba ni tano, ni lazima kila mtu asimame azitekeleze. Ni lazima kwa kila mtu asimame kutekeleza swala 50. Swala 50 ama swala tano, unaswali moja unaandikiwa 10, kwa Allah inaenda 50. 10 10 10 ni tano, zinaenda 50 kwa Allah. Ni lazima kila mtu asimame aswali, si Muislamu peke yake. Ni lazima yoyote ambaye kwamba ni kiumbe, ambaye kwamba ni mwanadamu, ni lazima asimame kutekeleza swala zake 50 zifike kwa Allah kamili 50. Na kila mtu ako na idadi ya swala zake. Kuna wengine zao wamekadiriwa ni nyingi, kuna wengine zao wamekadiriwa ni kidogo. Wale ambao kwamba umri wao umekwenda kuwa ni mfupi, basi swala zao wamekadiriwa ni kidogo, kwa sababu kila mmoja kaandikiwa katika siku ya tumbo la 120 ndani akiwa tumboni mwa mamake, kenda kaandikiwa kwamba huyu ataswali swala ngapi? Ni 50 za faradhi, 50 50 50 zifike kwa Allah. Ama yule ambaye kwamba amekwenda kuwa umri wake ni mwingi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kuswali swala nyingi hizi za faradhi, hizi tano hizi. Kitengo cha pili ambacho kwamba ni swala ya faradhi, ni swala ambayo kwamba haina rukuu wala sujudi, ina takbira tu na baadhi ya dua ndani yake na Qur'an. Nayo ni swala ya jeneza. Swala ya jeneza ni swala ya lazima, sote tufanye, Lakini sheria inatuambia kwamba wakifanya Waislamu baadhi, sakata anil baqina, hawa wakifanya baadhi yao Waislamu wamesimama wakatekeleza faradhi kama ile, sakata anil baqina, huondoka kwa wale ambao kwamba hawakufanya. Lakini kama hatukufanya sote, sheria inatuambia kwamba sote ni athim, sote twapata madhambi. Kwa hivyo ni kwamba ni lazima sote tujue, sote tusimame tutekeleze. Wakisimama baadhi kutekeleza, basi kwetu ambao kwamba hatukufanya inakwenda hukumu, inakwenda kuanguka. Lakini pale katika hisabu ni ya faradhi, ni ya lazima. Ikiwa mtu atakufa, tujue kabisa fulani kafa, sote kila mmoja hamnazo mpaka kaoza, sote tunakwenda kuandikiwa madhambi, sote tunakwenda kuandikiwa nani? Madhambi. Kitengo cha tatu ambacho kwamba ni faradhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia ndani ya Qur'ani akituambia ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akalipiga pasi, Allah nasi akatupigia pasi kwa kutuamrisha akisema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, sallu alaihi wasallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni lazima, ni amri yatoka kwa Allah, tumswalie mtume na tumpisie salamu, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Je, kama hukumswalia umekhalifu amri ya Allah, unacho. Kama hukumswalia mtume umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema tumswalie Bwana Mtume Muhammad, yeye mwenyewe afanya kazi hiyo, na sisi tusimame tufanye. Swala ya mtume haina rukuu wala haina sijida wala haina takbir wala haina salamu, ni maneno tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Na ziko aina nyingi, si aina hiyo peke yake. Swala za mtume ziko aina nyingi, lakini alal aqal uwe ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitengo cha pili ni hizi salatu nawafil, swala hizi za suna hizi. Swala hizi za suna nazo zina daraja yake. Ama zile za faradhi tushazieleza, hizi za suna tutazitengea muda wake nazo inshallah, Allah akitupa taufiki nazo tupate kuzieleza, maana ziko nyingi, si moja, si aina moja, ziko aina nyingi. Hapa tayari tukiswali baada ya salatu lisha kuna swali tarawehe na pale kuna qiyamu laili, wengine wanapata tahajjud. Inshallah ikifika siku yake tutakuja kuieleza vizuri swala hili, kila mmoja apate kuwa na ufahamu. Swala ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza akisema ya kwamba yoyote atakayemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah anamswalia mara 10. Ukimswalia Bwana Mtume mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia mara 10. Naona ubora huo wewe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allah ashanipa mara 10. Swala ya Allah kwa mja, swala ya Allah kwa mja wake, hiya rahmatun, ni rahma. Allah anakusikitikia. Kisha wathanauhu alayhi, na vile vile ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Anakusikitikia wewe, Mwenyezi Mungu anatusikitikia sisi tunamswalia mtume. Swala ya malaika kwa viumbe Ni maghfira. Pale unapomswalia Mtume, malaika wanakutakia istighfari wewe, malaika wanakwenda kusimama kukuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na swala ya mu'min, dua, mu'min akisimama kuswali akaomba dua, ile swala nzima ni dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba aya 103, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasalli alaihim inna salataka sakanu lahum. Katika suratu Tauba aya 103 Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuombee, kwa sababu maombi ya Mtume kwetu sisi ni utulivu. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba kufa kwa Mtume kwetu ni kheri na kuwa hai kwa Mtume kwetu ni kheri. Nikimalizia leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam sote twajua ya kwamba kashafariki, amekufa. Hata tarehe ilikuwa bado, hii tarehe ya Kiislamu alipokufa Mtume bado bado sana, bado bado sana, bado sana, hakuna hata athari ya tarehe. Lakini sote tufahamu tukiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1447, tarehe 5 Ramadhani ni mwezi wa 9 mwaka 1447 Hijiria, kutoka ilipowekwa tarehe ya kugura Mtume kutoka Maka mpaka Madina. Na aliweka tarehe si Mtume, ni ashabi zake, masahaba yake, akiwemo ni Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sote tutambua Mtume kafa, lakini sasa kule kufa kwa Mtume kwetu ni kheri, tupata kheri kwa sababu hizi amali zetu zote ambazo kwamba twazifanya lailan wa nahara, usiku na mchana, lazima zipitishwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi, lazima zipitishwe kwa Mtume Muhammad sallallahu, kwa kila mtu awe ni Muislamu asiwe Muislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona matendo tuliyoyatenda yamepitishwa mbele yake, ah, huu ni USTADH Shafi, subhanallah, msengenyaji, mzinifu, kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea maghfira pale pale kwa kila mtu, yangu yako na yule na yule, lazima ipitishwe kwa Mtume. Mtume aiangalie, ikiwa ni kheri uliyotenda basi walilahi alhamdu, Allah Mtume anakuombea dua ya kheri. Ikiwa uliyotenda ni maovu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu, sivyo ilivyokuwa, hatukutarajia iwe hivi. Ya Rabbi, msamehe mja wako huyu. Jiulize ndugu yangu Muislamu, hiyo ni kheri ama si kheri? Na Mtume kafa miaka iliyopita, lakini mpaka kesho matendo yetu yanapitishwa, haya tunayotenda usiku na mchana ni lazima yapite kwa Mtume, ayaangalie, ayaombee dua. Yakiwa ni mazuri walilahi alhamdu, na yakiwa ni mabaya Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaenda pole pole, step by step, pole pole. Almuhimu hii swala tunayoiswali iwe ni yenye kueleweka, iwe tujue ya kwamba swala hii ina muhimu gani kwetu.
Tukishajua kwamba swala kwetu na muhimu, wallahi inakuwa sahali kabisa. Lakini bado ndugu zangu Waislamu hatujajua kwa swala ina umuhimu, lakini twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi atufahamishe, nasi atueleweshe hili pazia lilokaa mbele yetu ya kwamba bado hatujafahamu ya kwamba swala kwetu na muhimu. Tumwombe Allah tufungulie tupate kujua swala ina muhimu, tuswali vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Nitakoma hapo, taregesha kipaza sauti kwa ustadhi wetu, shekhe letu Ustadh Ahmad, inshallah tueleze alionayo, nayo ni masala ya sera. Wassalamu alaikum walafu minkum. Pia kama kuna mahali tumekosea, inshallah Allah ataturekebisha.